Mkasa huo wa moto kwenye hospitali ya rufaa ya Kenyatta ambapo idadi kubwa ya majeruhi walipelekwa, jamaa na marafiki walifika kuwaona wapendwa wao walioathirika.
Saa 7 usiku wenyeji waliokuwa katika majumba yao wakilala wakiamshwa na mayowe ya uchungu. Moto uliokuwa umezuka katika sehemu ya soko la Gikomba na kushika majumba ambayo watu walikuwa wakiishi. Majeruhi zaidi ya 70 wakifikishwa katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta.
In the total, by 9 in the morning, we have received 70 patients.
Mama Betty Kaveke ni mmoja wa mlipa kodi katika jumba hili lililoteketea. Ananieleza ya kwamba alikuwa amerauka alfajiri kama ilivyo kawaida yake kufika sokoni kuchukua bidhaa za siku.
Sasa kukuja nikapata huyo mkubwa peke yake ndiye alikuwa anaongea, hao wengine ni wanne wangu na sister yangu walikuwa pamoja. Sasa hao wengine hakuna mtoto alikuwa anaamka, yani hakuna mtoto angejiweza.
Akiwa na huzuni na kuchanganyikiwa, kwani hakuwa amefahamu waliko wanawe wanne licha ya kufika katika majengo ya hospitali hii ya KNH punde tu alipopokea simu.
Hata sijui kama nitaona watoto wangu.
Na ilipofika mwendo wa saa 6 mchana, wakati ambapo hospitali ya Kenyatta iliwaruhusu jamaa kuwajulia hali wapendwa wao, ikawa wanawe wote wanne wamefariki kwa sababu ya kuvuta moshi kwa wingi, watu zaidi ya 15 wakipoteza maisha yao.
Na ripoti yenye nasikia amechomeka mpaka yani amekufa akitibiwa.
Viongozi wa kisiasa wa Nairobi wakirai Wakenya kujitokeza kwa wingi ili kutoa msaada kwa walioathirika.
Of course serikali ndio inafaa ifanye hiyo, but unajua ile ya dharura ambayo inahitajika kwa sasa. Government iko na procurement processes na nini, tulete tu kama damu. Hawezi expect serikali itoe damu, ni wananchi sisi, mandugu zao, madada zao, tuje tutoe donations za damu.
And I'm calling on the government to find a permanent solution, because last time we had a fire breakout in Gikomba, we came up with a solution of building a modern market, and up to now the market have not been constructed.
Kwa wengine huenda ni mkasa wa moto tu kama mwingine, ila kwa waliopoteza wapendwa wao na wengine wakiendelea kuwasubiri waliojeruhiwa katika hospitali hii ya Kenyatta, ni imani tu kwa Mwenyezi Mungu kwamba watapata ufariji. Kazogunga, Citizen Nipashe.